Wapenzi katika imani, msione nimekuwa mkali juu ya kujifananisha na hawa watu ambao ni makafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mkali zaidi katika kujifananisha na watu wasiokuwa Waislamu pindi aliposema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu fulani, basi yeye ni miongoni mwa wale watu wanaojifananisha nao. Sasa wewe hebu rudi nyuma uangalie, ndugu yangu katika imani, hapo ulipokaa, jiangalie mandhari yako, jiangalie haia yako, angalia ulivyo katika mwili wako. Je, unajifananisha na makafiri? Ukisalimika, rudi kwenye nyumba yako, angalia mke wako anavyovaa, anavyokula, anavyolala. Je, anajifananisha na Mayahudi na Manasara? Angalia na watoto wako, mavazi gani wanayoyavaa? Je, yanafanana na Mayahudi na Manasara? Leo inafikia mahala mtoto wa kike wa Kiislamu anavaa vazi la kiume, kisha alafu baba anamsifia mtoto wake wa kike ya kwamba leo binti yangu umetoka smart. We mzee mjinga wa mwisho. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa kwa alichokichunga, ambaye ni watoto wake. Leo unamsifia mtoto wako kwa kufanya mambo ya kijinga. Hivi unafahamu maneno ya Mtume yalivyokuwa makali kuhusiana na binti yako ambaye mwenye kuvaa mavazi ambayo ni mafupi, hayajahifadhi mwili wake, yenye kubana, ambayo yanatoa siri na shepu ya mwili wake? Unajua nini kasema Mtume? Sinfani min ahli nnar, kuna watu wa aina mbili, hawa ni motoni. Na angalia kundi la pili, sio la kwanza. Nisau kasiyatun ariyatun mailatun mumilat. Allahu akbar. Nisaun kasiyatun ariyat, ni wanawake waliovaa lakini wapo uchi. Maulama wanasema waliovaa lakini wapo uchi ni wale ambao wamevaa nusu uchi, ni wale ambao wamevaa mavazi yanaonyesha sifa ya mili yao. Mailatun mumilat, wanawake hao wamepotea na wanapoteza wengine. Ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila, vichwa vyao ukiwaangalia wanawake hao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Maana yake ameweka rasta kwenye kichwa chake mpaka niqabu na hijabu inakataa kukaa kwenye kichwa chake. Angalieni, vuteni picha kwenye majumba tunayoishi leo. Na unajua masala ya rasta wewe, laana Allahu alwasilata walmustawsila, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kuunganisha nywele na yule anayeunganishwa nywele. Watu wana laana ya Allah. Maana ya laana ni nini? Ukhrija min rahmatillah, ametolewa kwenye rehma na huruma ya Allah. Na unajua maneno haya aliyasema Mtume wakati gani? Mama mmoja alikuwa na binti yake, wakiwa katika majabali wanatafuta kuni, na yule binti ameposwa, karibuni ataolewa. Wakati wanatafuta kuni kwenye majabali, binti yule alikuwa na nywele ambazo ni ndefu. Nywele zile zikaingia kwenye mabano ya jabali, zikakatwa na yale makali ya jabali. Mama yule akaamua kubeba zile nywele za binti yake zilizokatika, akamwambia, ya Rasulallah, hizi ni nywele za binti yangu, karibuni ataolewa, naomba niweze kuziunganisha kwenye nywele zilizosalia kwenye kichwa. Mtume ndo akayasema maneno haya, laana Allahu alwasilata walmustawsila, amemlani Mwenyezi Mungu mwanamke mwenye kuunganisha nywele na wewe unayeunganisha pia humo ndani. Si watu wanakwenda saluni, Unakwenda unaunganishwa rasta, nyote mna laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ruusuhun kaasnimati lbukti lmaila, vichwa vyao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, wanawake hao hawawezi kuingia peponi wala harufu ya pepo hawaipati. Rudi kwenye nyumba yako, angalia yapo haya ya Kiyahudi na Kinasara ama hakuna. Rudi kwa kijana wako, muangalie mavazi gani anayovaa, muangalie leo ni mfumo gani anavyojiweka. Mtoto wa Kiislamu anadunga kipuli, mtoto wa Kiislamu anasuka nywele, anavaa mkufu, anavaa kidani. Thumma yusamma Muhammadu. Wacha mchezo na jina la Mtume Muhammad. Nisiingie sana, sababu nikiingia sana wakati unakwenda, kisha baada ya hapo nitaanza kulaumiwa, ulikula wakati wetu sana. Lakini napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu. Kesho ndio mwaka mpya wa kikafiri. Haufai kumpongeza kafiri umwambie happy new year. Haifai kumpelekea zawadi kafiri. Yaani haifai kushiriki kwa aina yoyote ya kusherehekea kwenye mwaka mpya. Nakupa mfano mdogo tu ambao mfano huu unaweza kufanywa na kila mmoja. Yawezekana mwanamke yule ndani ya nyumba akakwambia, mume wangu we, si unajua haya makochi yana mwaka mzima sasa eh? Hebu angalia watoto walivyoyachafua, angalia makochi yalivyochanika. Mwaka mpya mume wangu, mambo yatakiwa yawe mapya, nahitaji sofa mpya. Mtihani uko hapo eh? Hapa pana mtihani. Kwa nini wajua nakwambia hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno anayasema, wanawake ni wapungufu wa akili na dini. Ni kweli si kweli? Mtume akawabainishia upungufu wenu wa akili. Je, haikuwa ushahidi wa mwanamume mmoja ni sawasawa na ushahidi wa wanawake wawili? Yaani mfano hapa tunaandikishiana kitu, pana mwanamume mmoja lakini kuna wanawake watano. Haifai mwanamume yule mmoja akawa shahidi peke yake, lazima nafasi yake ya mwanamume mwingine ikaviwe na wanawake wawili ambao wanasimama sehemu ya mwanamume huyu mmoja. Lengo ni nini? Allah akatoa hikma ili huyu akisahau akumbushwe na mwenzake. Ndio wengine wakasema ukioa mke mmoja ni sawasawa umeoa nusu mwenda wazimu. Siingii huko eh? Silaumiane kidogo. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema upungufu wenu wa dini, je, mnapokuwa kwenye hedhi huwa mnaswali na kufunga? Ukasema hapana. Basi huo ndio upungufu wenu wa dini huo. Ushawahi kumwona mwanamume kaingia hedhini? Hasha wakalla, haliwezekani. Lakini baada ya kuyasema haya, Mtume akamsifu mwanamke akasema, adhahaba lilubi rajuli lhazimi, mwanamke mwenye uwezo wa kuiba na kuiteka akili ya mwanamume shujaa. Yaani ukimwona mwanamume simba kwa wenzake nje, akitia mlango tu pale mguu, anaambiwa ujinga wako wacha huko, hapo umeingia ndani kwenye serikali nyingine. Ah, mke wangu si wajua mambo ashabadilika. Allah ndo katuumbia tuko hivyo. Sasa udhaifu huu ambao kwamba tupo nao kwa wanawake hawa, wanaweza kuutumia siku ya kesho. Anahitaji sofa mpya. Si unajua ukikataa kumpa kuna serikali nyingine itakuwa hiyo paa, sio? Maana mwanamume mnyime kila kitu, lakini huko Ikulu ukimnyima huko. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lilkhulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka